Swala la barabara hii Kondoa tulikuwa na tabu kubwa sana ya usafiri kwenda Arusha. Zamani kabla hata ya magari haya ilikuwa inatoka hapa gari kutoka Kondoa mpaka Dodoma ilikuwa inachukua masaa 12 zamani, mahali bilioni yale. Baadaye zikaja hizi gari nyepesi zikawa inachukua masaa 5 mpaka 6. Mvua kama hivi, wakati wa mvua ilikuwa hakuendeki, ni magari yanalala njiani, watu walikuwa wanapata shida kubwa sana. Sasa hivi hii barabara kutengenezwa itatusaidia vitu vingi sana. Biashara zimekuwa rahisi, vitu kutoka magari sasa yanatoka Moshi mpaka hapa Kondoa, mengine yanakwenda mpaka Mbeya. Usafiri umekuwa rahisi. Wengine wanatoka Babati mpaka Kondoa, wengine basi. Kwa kweli hali ni nzuri sana. Tunamshukuru Mungu kwa serikali hii kumalizia barabara hii.
Nashukuru serikali kwa kututengenezea barabara hii ya lami. Kabla ya hapa tulikuwa kufika wilaya ya Kondoa ni shida kutoka Babati. Barabara ilikuwa ni mbaya, ilikuwa na mashimo mengi. Kipindi hiki cha mvua hatuwezi kufika. Kwa hiyo kwa sasa hivi kuja Kondoa unakuja unaenda Dodoma kwa masaa 2.5 na unarudi tena kwa siku moja. Wakati ulikuwa unatumia kufika Kondoa kwanza unatumia siku nzima au usifike kabisa, kwa sababu ya hali ya barabara ilivyokuwa mwanzoni. Kwa sasa ilivyotengenezwa kwa kiwango cha lami imetusaidia sana watu wa Babati kwenda Dodoma imekuwa ni rahisi mno. Sasa hivi mnatoka Babati asubuhi, unalala Babati, unapita njia ya Singida, unaenda Dodoma na unarudi tena kwa njia ya kupita kutoka Dodoma kupitia Kondoa hadi Babati kwa siku moja.
Nimefurahiwa sana kuhusu ama swala ya barabara, yamenifurahisha sana. Maanake mwanzoni kulikuwa barabara ilikuwa ni mbaya sana. Kutoka hapa Kondoa mpaka kwenda Dodoma ilikuwa unachukua ni masaa. Lakini sasa hivi unachukua tu nusu saa au lisali moja, masaa mawili umeshafika Dodoma. Namshukuru ndugu yenu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamwombea Mwenyezi Mungu amlinde na endelee kumpa moyo wa imani na kuendelea kutuendelezea nchi yetu, hiyo nchi ya amani. Namshukuru sana.